Sasa ukishaokoka umekombolewa, sasa tafuta neno. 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 Lile neno vile utalitafuta, kaa ndani ya hilo neno. Ukae kwa lile neno. Uikhale mulikhuwa. Wakhaokoka, wakhakombolewa, khaba likhuwa sasa uikhale mulio. Unazidi sasa kuextend ya nini? Imani yako. Unazidi kupanua, kusongeza imani yako. Amen. Alafu ukishaokoka, umekombolewa, umekaa kwa neno, sasa dumu kwa maombi. Sasa ni maombi. Hizo vitu zote zinaendana hivyo. Kuokoka, kukombolewa, neno, alafu maombi. Olalala. Na huwezi omba kitu chenye hujakuwa na imani. Sasa la nne ni imani. Sasa una imani ya kwamba ninaenda kanisani nitaombea tumbo ipone. Sababu ya neno, umekaa ndani ya neno. Na before ukae ndani ya neno umeokoka ukakombolewa. Sasa ukawa na imani. Imani inakuleta sasa kwa uponyaji. Kuna uponyaji sasa. Wacha niende niombewe nipate uponyaji. Sasa huwezi ukapata uponyaji kama hujakuwa na imani, na huwezi kuwa na imani kama hujakombolewa, na huwezi kukombolewa kama hujakaa kwa neno. Hizi vitu zinamhangaisha kwa sababu utaratibu na mpangilio haujui uende wapi. Ndio watu wengine wako confused. Mtu anaanza kusema Nyasaye no yanzo honyi. Tunaanza na huyu mdogo. Huyo mdogo anaitwa Roho. Roho anapelekea mkubwa wake. Mkubwa wake ni Yesu. Yesu anapelekea baba yake. Sasa huyo ni nani? Ni Mungu. Sasa tumeokoka. Tukishamaliza kuokoka, tumekombolewa. Tushakombolewa, tuko kwa neno. Kwa neno tunaamini umepona. Neno limefanya umepona. Sababu neno unalijua na neno limetoka kwa Mungu. Na wale wa Mungu lazima wakombolewe. Watoke kwa damu yao, ukoo wao, familia yao, tabia zao, mienendo zao, sura zao. Ukishatoka kwa hizo vitu zote, sasa unazidi kupanuka kwa imani yako. Mtu mwenye ameokoka lazima ajitenge na mambo ya familia. You like or not. Mtu mwenye ameokoka lazima ajitenge na vitu vya vitina. Haleluya. Lakini hapo tunao watu wengine wamekwama kwa mambo yao. Nembo ulimbeza mbuli. Jenga hotawe. Huyu hajawahi hata kuokoka na hawezi okoka na hawezi kombolewa. Woi khala mwima, patale kuikhala mwikhuba. Sasa watu wengi tumekaa mima, mila, tabia, badala ya kukaa kwa neno. Neno likuelekeza kwa imani. Imani tuelekeze kwa kuamini. Sasa ninaamini, ninaombewa, nataka kupata kazi. Tayari ulikuwa ushakombolewa.